Na hakuna chengine.
Umasikini wangu ndolofanya aondoke yeye mwenzangu, pangu pakavu mpiga teke. Umasikini wangu ndolofanya aondoke yeye mwenzangu, pangu pakavu mpiga teke. Umenipa donda zito, ukaniacha na mtoto, nateseka naye naye. Kula yangu changamoto, maisha yangu ya msoto, napambana mie.
Kwani ulikuwa upokee simu zangu na ukaamua kunizimia kabisa ili nisikupate?
Si kama nilifanya kama sikupendi, hapana. Nilikuwa napokea mzigo bandarini, sikukufanyia kusudi.
Na ulivyomaliza kwa nini usinitafute?
Nisamehe kipenzi kama nimekukosea.
Ni kweli umenikera na nimeumia kwa sababu nakupenda na unajua hilo.
Najua ndio maana nikakuomba samahani.
Okay, ila ujitahidi uone unanitafuta.
Okay, asante.
Eh. Mbona mabegi yako hapa?
Wala sitaki unieleze maelezo yote, maana utanipa hadithi ambazo hazina ukweli. Kwa hiyo hapa kinachotakiwa ni kuchukua mabegi yako na kuondoka.
Mbona kupigia simu zangu unashindwa kupokea? Una nini? Oh. Kwa kuwa uko na huyu malaya yako ndio maana unashindwa kupokea simu zangu, si ndio?
Dada, jiheshimu eh. Nani mwita malaya? Labda mimi nikuulize wewe ni nani hapa?
Ingekuwa sio malaya usingekuwemo humu ndani. Alafu mimi naongea na wewe umeendelea tu kukaa kimya. Unamaanisha nini? Alafu mbona mizigo yangu iko hapa?
Mimi ndo nimeweka hapa huu uchafu. Kwa hiyo ni swala la kuchukua uchafu wako na kikaragosi wako mfuatane.
Ingekuwa uchafu ungeenda kuutia kwenye dustbin ama ungeutupa nje.
Nilikuwa nataka kumjua ni nani mwenye huu uchafu. Uzuri nishamjua, ni swala la kuchukua hii mizigo yako na mtoke kwangu. Sitaki kuwaona. Kwa hiyo haina shida, ni swala la kubeba. Safari njema.
Na wewe twende. Twende zetu.
Bwana, siwezi kuondoka, siko sawa.
Huko sawa? Aha. Sasa nimeelewa. Asante.
Haya, na wewe safari. Fatana naye.
Naelewa kwamba nitakuwa nimekosea. Na ndio maana nikaomba nafasi ya kuweza kuongea na wewe tafadhali.
Sitaki kusikia maelezo yoyote. Sababu utanipa hadithi ambazo sizo.
Oh, sina maana ya kusema kwamba labda
Hamna namna unaweza kunieleza nikakuelewa.
please, naomba unisamehe tafadhali.
Sitaki kusikia lolote.
Naelewa nitakuwa nimekosea.
Sitaki kusikia lolote.
Sio kila mwenye kutoa msamaha anakuwa ni mjinga, bali anakuwa anaelewa maana ya msamaha. Please, nakuomba tafadhali.
Sana. Nitauza kila kitu ambacho ninakimiliki, ili mradi tu nikipate. Nakupenda.
Kama nilivyokuambia, tayari nishampata mtu mwingine. Maana kipindi ambacho niko na wewe nilikuwa nahisi kama napoteza muda hivi, alafu sikia hayo mambo sijui ya kuuza vitu sijui nini, hayanihusu. Cha kufanya tu naona kama tutapotezeana muda. Mimi nikupotezee muda wewe ama wewe ujipotezee muda wako, na hakuna chingine.
Nilikuwa nataka kumjua ni nani mwenye huu uchafu. Uzuri nishamjua, ni swala la kuchukua hii mizigo yako na mtoke kwangu. Sitaki kuwaona.
Mke wangu vipi, ushamaliza?
Mume wangu, simu umesahau.
Asante. Ubaki salama kipenzi.
Uwe na kazi njema mume wangu.
Vipi kipenzi?
Safi.
Unaendeleaje?
Vizuri.
Naona leo umezidi kupendeza kweli.
Asante.
Niambia.
Nilikumisi. Mbona kutumia SMS zangu ujibu?
Nilikuwa nakoga.
Mwongo.
Serious kweli.
Okay.
Ulifikiri sintojua? Hapa ndo kazini, si ndio? Hivi mme wangu, unanichukuliaje? Eh? Au pole wangu ndo unafanya ufanye vyovyote vile? Sasa sikia nikwambie, ukishamaliza kufanya huo ujinga wako, ukirudi nyumbani nataka talaka yangu. Mpuuzi mkubwa wewe.